Kuna kisa nilikieleza mara nyingi mimi, lakini juzi namsikia mzungu mmoja katika wataalamu, yatembea klipu yake katika social media, amesilimu yeye, msomi. Sikilizani vizuri, alipoulizwa dalili yako muhimu sana ya kimsingi ya kuingia kwenye Uislamu, ya kumfuata Muhammad ni dalili gani? Akasema mimi nimefanya research sana na nimeona mambo mingi ya Kiislamu tofauti, lakini kila mwanadamu ana mahala pake pa mvuto. Kila mtu ana mvuto wake. Kuna watu usilimu kwa kusaidiwa, kuna watu usilimu kwa dalili, kuna watu usilimu kwa kila mtu ana mvuto wake. Yeye asema mvuto mkubwa ulomvuta ni kisa cha kufa mwana mtumi. Sikilizani uzuri hapa. Ibrahim Mtume alimzaa mtoto wa kiume na alikuwa mzuri sana huyo, akafa. Kwa bahati nzuri waweza kunena ama bahati mbaya, siku ile alipokufa ule mwana mtumi kulipatwa yua. Yua lilishikwa kwa giza ndani ya mui. Pap, kukatoka diaya ama mnong'ono ndani ya mui. Umeona? Mwana mtumi amekufa, yua limeshikwa. Mwana mtume amekufa, yua limeshikwa. Mwana mtume amekufa, yua limeshikwa. Ikatembea ile habari, ikatembea, ikanongezana, ikatoka baraza hili ikaenda baraza ile, ikishtuka imekuwa ndio mazungumzo ya mui na kwatengenezeka imani kubwa. Niketi nimuteze na mtumi tu. Yale leo mwani amekufa tu, yua limefanya nini? Limeshikwa. Pap, habari ikamsikilia mtumi huko kwenye msiba. Alia ya Rasulullah, amekosa mwana. Apata habari bwana, habari zinazoendelea Madina muini huko ni kwamba mwana amekufa, yua limeshikwa. Mtume akawata kila kitu, akasema watu wote niitiani msikitini. Akenda akapanda mimbari, akatoa khutba fupi kali wazi. Katika maneno alinena, aliwaambia inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni aya mbili katika aya za Mwenyezi Mungu. Hazishikwi kwa kufa mtu, haziwatwi kwa kuishi mtu. Zikishikwa au zikinini, nendani mkaswali. Sikilizani vizuri sana. Jua na mwezi ni aya za Mwenyezi Mungu, hazina mahusiano kumekufa mtumi, kumekufa mwana mtumi, kumekufa babu yake mtumi, sijui kumefanywa kadhaa. Sitaki kujengewa empire ya superstition. Kwa maana nyingine, huyu bwana mzungu asema kiongozi yoyote wa dunia akipata opportunity kama hii hawezi kuiwata, ataitilia na shehena. Pale alikuwa mtumi ni chombo kile akitukua afanye nini? Asafiri nacho. Kwamba ikiwa mwanangu tumekufa nyinyi mwezi umepatwa yo, wale wantia uchafu kwenye kitwa, wale wanikerao, kuna mmoja kesho tavundika guu, kuna mwingine kesho tanguka kisimani. Yani angeyapeka mambo kimazingaombo kimazingaombo na angejenga empire. Huyu mtaalamu asema siku ile niliamini kwamba huyu ni kiongozi wa Mungu, si kiongozi wa maslaha ya kibinafsi. Na ndio nikanena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, ndio nikasilimu.